Tumepokea taarifa ambayo tayari kumekuwa na changamoto ndani ya chama Chadema baada ya kutokea mvurugano wa baadhi ya watu kuweza kutengeneza makundi katika chama Chadema, akiwemo pia mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Freeman Mbowe, lakini pia akiwa katika mazingira ambayo inatengenezwa kabisa na baadhi ya watu ambao wameonekana kuweza kupinga hoja zake, hivyo kupelekea kutengeneza baadhi ya makundi ambayo yamekuwa yakileta chachu katika chama hicho. Na panapotokea mvurugano, manake kumekuwa na zile itikadi ambazo watu wengi wanaamini kabisa kwamba yani kiongozi anapokuwa anapingwa na hoja zake, maana yake ni heri akawa anajiuzulu katika chama kama hicho. Na bila shaka watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuweza kuona Freeman Mbowe anaendelea kuwa kama mwenyekiti kwenye chama hicho cha Chadema, lakini sasa kama tayari kwenye upande wa chama hicho na ilani nzima ya chama Chadema, kama kunakuwa na upinzani ambao unakuwa unatokea wao kwa wao, lakini pia kwa kuweza kupingana kwenye hoja zao, maana yake hapo mwenyekiti inabidi yeye kama yeye kabla hata ya kuweza kufukuzwa na baadhi ya wanachama katika chama hicho, maanake kuna asilimia kubwa yeye kama yeye kuweza kujiuzulu kutokana tayari kumeshaanza kuwa na mvurugano, lakini pia wao kwa wao wameshaanza kupishana. Na hata kwa siku ya jana kulikuwa na kikao cha siri kwa chama hicho cha Chadema ambapo kiliweza kufanyika na mambo yaliweza kwenda sawa sawia, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo tumeweza kuipata kuhusiana na Freeman Mbowe katika upande wa kuweza kujiuzuru ama kuweza kufanya maamuzi yake binafsi. Lakini kama ni changamoto ambayo imekuwa ikitokea na mpaka muda huu pia ipo, ni baada ya kuweza kupata upinzani wa Freeman Mbowe kwa kupitia zile hoja na sera za maandalizi ya kuweza kupata nafasi kabisa ya uchaguzi kwa mwaka 2025.